Usishtuke, usishtuke.
Mmeingia cha kike.
Ewa.
Yes, karibu. Umefanya vizuri sana kuja. Sasa mimi muda wangu wa kuketi hapa umeisha na nimekaa nikaonelea ili maskani langu sijui nitaliacha aje. Nikaonelea kama unaweza nisaidia nikuache wewe ukanichungia hapa.
Kulichunga mimi nitalichunga, ila hata ikiwa ni kufagia, nitalifagia, lakini inafaa niambie nini yenye nafaa nifanye na sifai kufanya.
Okay, ni sawa. Ila ili nyumba liko tu na sharti moja. Kuna jumba moja room ambayo haifai kufunguliwa hata iwe nini. Afadhali ufungue kwingine kwote, lakini ipo tu room moja ambalo halifai kufungwa. Nikidhani tunaweza ingia ndani nini nikuonyeshe. Hapa wewe usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa hapa. Okay, kati ya zile nyumba zenye ambazo nasema zile ambazo hazifai zifunguliwe ikiwemo ili room. Ili hata kuwe na kwingine kwote, afadhali ili uliache tu lisifunguliwe.
Sasa mbona nisifungue?
Hiyo ni masharti ya hapa tafadhali. Security hapa iko ya kutosha, usikuwe na wasiwasi. Nikidhani ushaelewa kati ya hizo vyumba hivyo, hii haufai kufungua.
Ya. Sawa.
So tunaweza enda nikuonyeshe zile nyumba zingine unaweza fungua ukafanya shughuli zako zote. Sasa hapa security iko,
Ya.
usikuwe na wasiwasi kulingana venye ambavyo nimekuambia. Hapa kuko free. Moja wapo ya security, unaona ulinzi ni kama usishtuke, usishtuke. Huyu hawezi kudhuru chochote. Hawezi kudhuru chochote.
Wakati tumeingia ndani amekuwa wapi?
Amekuwa tu hapa, kazi yake ni kuweka ulinzi huko. Sikuwa nimekupea mamlaka ya kumuona, lakini sasa ndio nimekupa mamlaka. Huyo hawezi kudhuru chochote. Huyu ni mlinzi hapa.
Nimeanza kuogopa sasa.
Usikuwe na wasiwasi ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi.
Ama nilete rafiki yangu tuishi naye hapa.
Haina shida, haina shida. We mlete tu, bora lile sharti langu lenye ambalo nimekwambia lile chumba lisifunguliwe. Security hapa iko ya kutosha.
Sawa boss.
Sawa, asante. Sasa ndugu yangu, mimi naona wakati wangu umeisha. Tutaonana. Naona hadi ni kama muda haupo upande wangu, nimechelewa sana. Tutaonana.
Sawa boss.
Sawa sawa.
Nitachunga nyumba yako vizuri sana.
Sawa sawa. Haya sawa.
Ni mlinzi kweli? Niende nione kama ananiona ama hapana. Huyu ni mlinzi kweli?
Kwanza siku hizi bana.
Ndio nakwambia bro.
Ah bro, ni aje?
Ndugu yangu. Hey.
Unasemaje bro? Eh?
Yaani nasemanga unyama ni unyama.
Eh. Kwa nini bro?
Bwana, leo na furaha sana.
Furaha nini kwani ama kuna kitu kizuri kinatendeka mahali?
Yaani ndio kwanza niketi.
Vipi bro, mbona leo uko na furaha hivi?
Leo na furaha kweli ndugu yangu. Hey. Ndio kama Mungu atanipenda tena hivi.
Kwani kuna nini?
Yaani nimepigwa simu, nimeachiwa nyumba kubwa sana.
Ah,
Yaani mimi kulipa renti tena. Hapana bwana.
serious ndugu yangu.
Serious.
Nani kakuachia nyumba kubwa?
Kuna mdosi mwingine hivi kule Marekani.
Ameenda wapi?
Marekani.
Hivyo wewe una hakika kweli mtu akuachie tu kinyumba kikubwa hivyo yote?
Ndio.
Nyumba ya kifahari yote.
Yaani.
Ai bro bana, maneno yako mimi siamini.
Naimiliki mimi bwana.
Hapo kwa kweli umefaulu.
Siamini maneno yako mimi.
Uamini aje?
Na vipi bro, tunaweza ondoka kiasi tukaenda tukaangalia ama
Ndio. Tunaweza ondoka.
tunaweza ondoka.
Yeah.
Sawa, we fresh. We bro, mi naondoka kwenda kuangalia nyumba yenyewe ndugu ya msemo.
Wacha.
We baki hapa kiangalia angalia biashara venye kuko. Uende nionyeshe hiyo nyumba serious. Kama ni ukweli, ndakuamini kwa maisha yangu yote.
Twende nikakuonyeshe yani uniamini au nini?
Huyu jamaa maana yake mimi siamini walai. Kupata nyumba ya kifahari kama hii, inaweza kuwa kuna kitu kwa hiyo nyumba. Siamini mimi maneno yake. Inaweza kuwa kuna ushirikina mahali hapa. Hapana, acha mimi shughulike na yangu.
Ndugu yangu, hili nyumba sasa sisi ndio tunalimiliki sasa hapa hivi. Sasa haikulipa renti hakuna.
Ah, kweli ndugu yangu.
Ukweli.
Na hapo nyuma tumeumia bana, mambo ya nyumba ya kupanga, kutafuta kuhustle.
Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Na ufungua.
Mpaka ukapewa kifunguo.
Kabisa yani.
Hapa mwanangu kweli tumefaulu hapa.
Na hili nyumba lote yani. Sasa ndugu yangu, kuna nyumba haifai kufunguliwa hata kidogo.
Gani hiyo tena?
Njoo nikuonyeshe. Umeona hili? Haufungue hata kidogo.
Ah, kweli.
Mimi ameniambia hivyo. Nina ulinzi, nina ulinzi.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa ndugu yangu?
Sijaelewa hapo, nilimuuliza lakini hakunijibu.
Yaani vipi unapewa jumba alafu moja tu wanakataza uruhusiwi kufunguliwa?
Sasa sijaelewa hapo, sijui bosi amesemaje.
Itakuwa kuna kitu hapa ndugu yangu.
Ni kama
Lazima kuna kitu hapa mimi.
lakini usilifungue.
Ah, mimi siwezi kwa kweli ndugu yangu. Sasa unanifahamu tu.
Nakufahamu ndugu yangu.
Ah, fresh bana.
Yaani ndugu yangu nakwambia, kila mtu huwa na bahati yake yani kabisa.
Bana.
Yani
Yaani kaangukia bahati yote kama hii bana.
man.
Wengi huku nje wamejaribu lakini imeshindikana.
Wacha turudi hivi kazi. Sasa jioni ndio tushughulike na hiyo mambo ya kupanga vitu huku tukitoka kule sokoni.
Kweli ndugu yangu pale napokupendea ni hapo. Vipi?
Poa poa.
Nimekutafuta sana kumbe uko huku.
Mimi nimetulia tu hapa.
Najua nimekuita hapa na jambo moja mbili tatu nataka tuzungumze na wewe.
Mm. Mm.
Najua si sahi kulipa tena renda, hapana.
Ala, kwani mmeomoka nini?
Najua ndugu yangu ule mdogo amefanikiwa.
Mm? Hey,
Sasa hii sisi mambo na rent sidhani kama tutalipa tena, lakini shida ni moja tu. Kwa hiyo nyumba nasikia kuna mlango moja haifai ifunguliwe.
mlango mmoja ifunguliwe.
Kitu kama hiyo.
Uko serious? Hiyo mlango ifunguliwe zinkiaje? Hebu nieleweshe.
Mimi nami najua niliambiwa tu hivyo, sasa sijui wana maana gani yani.
Bro, acha nikwambie hiyo mlango ifunguliwe, kuna kakitu hapo ndani. Kuna kakitu hapo ndani. Na kama si pesa sijui nini, lakini niko sure hapo ndani ni pesa.
Serious.
Hiyo ni doa walai iko hapo ndani, walai niko sure. Hiyo ni pesa. Jaribu kufungua bwana, kwa mtu mkubwa, fikiria kwa nini wataki hiyo mlango ifunguliwe.
So niende nifungue.
Enda fungua hiyo mlango.
House, oh, house of death. House, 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 oh, house of death.
Anga na watu wengine sijui ni machizi ama ni uenda wazimu ndio iko kwa kichwa. Yaani mtu ameona kuna nyumba mlango ifunguliwi na yeye ametulia tu, amerelax tu, ajui hapo ndo bahati yake inaweza kuwa. Watu wengine, hii dunia ina mambo jamani. Ingekuwa mimi hapo hata kama ni kupita kwa ukuta napita nika make sure ni nini kwa hapo ndani nikaangalia, kama ni pesa natokamo nazo.
Ah, wewe nawe sikuoni vizuri wewe. Yaani siku moja hata wewe hata mwanamke. Yaani unakuaje mwanaume jini tu hivi? Siku moja utakuja kutupaka mafuta wewe. Hata chini songe kwako basi mke. Ah, sikuoni vizuri wewe. Wewe nao umetokea wapi? Ah, nimekuacha kule ndani. Siku moja utakuja kutupaka mafuta wewe. Yaani unanifuatilia fuatilia mahali niko nimekuacha huko ndani saa hizo uko hapa. Sasa nini? Ah, umeniuzi sasa. Nimekuacha kule ndani. Sasa saa hizo uko hapa. Umefikaje hapa kwanza? Ah, kunifuatilia mahali nipo sitaki. Ah, umeniuzi sasa. Sasa umeyeyuka tena. Ah, sijui kikaenda wapi. Hii mambo ya kuachia watu manyumba hata haijielewi. Na kila wakati mtu tu anakufuatilia fuatilia. Ni ukuchunga chunga, kwani wewe mtoto au nini? Sitataka. Sasa tena kimeyeyuka.
Ah, vipi bro?
Ah, poa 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 sana.
Ni aje bwana? Wewe umekaa kaa hapo unatulia unashona shona hizi magambuti yani.
Yeah.
Ni vipi bro? Yaani kitu moja jumba kama hili limesha kunaonyesha hivi bro. Yaani kikuangalia vile tulikuwa pale.
Yaani hilo ndio limekuleta hapa.
Sioni kama hiyo ni yani. Lakini bro nikuulize, ndugu yangu alienda wapi?
Eh?
Mimi nimekuja hivi, wewe ndio ulimtoa kule, tulikuwa pale kazini na chapa kazi yetu, ukakuja ukamuondoa.
Ah, ndugu yako? Ah, ametoka kidogo hivi ameenda kuangalia kidosho chake hapa juu kidogo.
Na ndugu yangu nilimuonya mambo kama hayo, unajua yeye vitu zingine zitamletea shida, nikwambie. Na wewe ndio ulikuwa na yeye. Kichwa ikileta tu shida, mimi nakuja kwako.
Sasa wanakuja kwangu ni nini?
Kwako. Wewe ndio ulimtoa kule. Nani alimtoa kule dukani?
Sasa nani alisema tuondoke?
Nani alimtoa? Si wewe ndio ulisema muondoke nyote, mkaondoke wawili.
Yeye aliniuliza vizuri kwamba twende tukaangalia ile nyumba.
Sasa hii ndio hilo nyumba.
Sasa nika ndio.
Sasa umesema alienda huko, anarudi lini?
Hata sijui sasa hapa.
Sasa utakosaje kujua ilhali wewe ndio unajua kila kitu?
Oh, aliniambia atarudi Wednesday ama Thursday.
Hivi bro, tulipokuwa kule dukani kuna juma mlisema ambaye haifai kufunguliwa. Sasa ndio nionyeshe nikaone.
Wewe hicho ndio kimekuleta
Bro, hapana, acha nikwambie, nataka tu nikaone.
ukaona.
Ndio. Si twende basi nikanionyeshe.
Kwenye ndio kwanza. Sasa hiki.
Hebu fanya haraka, najua matime naye niruhusu watu ningoje huko kwa duka.
Njoo.
Sawa sawa sawa.
Ah, bro, hili nyumba ndio nilikwambia hili nyumba.
Hii hapa. Hamna kitu hapa baba.
Hey, umeona hiyo? Nini hiyo?
Karibuni nyumbani kwa wafu.
Unaona sasa nilikwambia nini?
Kwa nini sasa?
Usifungue huo mlango.
Kwa nini?
Sasa umeona hapa tumeingia kwenye shida sasa. Hatutoboi.
Kwa nini vipi sisi tunaweza rudia pe tumetokea?
Hapa hatutoboi kabisa. Sasa unaona?
Tutoboe na maana kutoboa hivi hivi.
Yaani tumeingia kwenye shida.
Acha masiala wewe.
Hapa tutakufa yani.
Acha hiyo uongo hapa tunapita hapa nini? Kwani vile tulipoingia pale tuliingia tu kutoka tu ni kutoka tu hivyo.
Sasa naona Mmeanza kuleta mzaha chumbani kwa manyambara. Sasa tulia hapa sasa, mmeingia cha kike.
Ewa.